Kwa majina naitwa Reverend Robert Aroni, ni mchungaji wa Christian Church International, nasimamia eneo la North Coast Sub-Region na ni chairman wa Bura Pastors Fellowship. Ninahitaji kuongea kwa niaba ya wabunge wetu, mlifanya kitu kibaya. Isaia 10 mstari wa kwanza na wa pili inasema vizuri sana ya kwamba ole wao mnaozidunga sheria za kunyanyasa ambaye ni maskini na yatima na wajane. Tafadhali ni vizuri mnapopitisha kitu ni mfikirie vizuri, manake 2027 bado wale watu mnaowanyanyaza wanawahitaji. Ya pili, tunahitaji kulaani haya mauaji yaliyotendeka. Sisi kama viongozi wa Tana River tunalaani sana hicho kitendo mlichokifanya na wale waliohusika. Ni vizuri Rais Ruto kaweza kuangalia hilo jambo. In case kama kunaweza tokea jambo lingine kama hili, ni vizuri mzuie mauaji kama hayo. Elewa ya kwamba ni kura kadhaa mmepoteza kwa kuwa wale vijana. So wacha Mungu awasaidie, mnapofanya kitu fikiria mara mbili. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Bishop Richard Yaro Abio, nafanya na Methodist Church in Kenya, Coast Regional Conference. Masuala ya wabunge kuja kanisani kuongea, wabunge ni waumini wetu. Kwanza hiyo ni lazima ijulikane, aidha Muislamu au Mkristo ni waumini wetu. Jambo la pili, wanakuja kwa ibada, na mara nyingi wakija kwa ibada watu huchukua nafasi vile wako ili wasaidie katika ule mradi wako nao. So lakini sioni sababu ya mbunge kufanya siasa kwa sababu hilo si jukumu lake ndani ya kanisa. Jambo la tatu, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais jana kukubali kuondoa msaada wa Tata wa Finance Bill 2024-2025. Tumeshukuru sana kwa hilo hatua na ile ahadi aliyoweka kwamba ataitwa mashirika washirikishi wote kushiriki ili kuja na njia mwafaka ya kufanya Kenya iwe na amani. Tunapongeza sana hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Idris Mahmud Balali. Mimi ni ustadhi wa madrasa kutoka sehemu ya Kasarani, ni mkaaji wa jijini Hola. Mimi langu nataka kuzungumzia tu mambo mawili. La kwanza, nataka kutuma ushauri mwema kwa president wetu William Samoei Ruto. Najua wakati wa campaign ulituahidi akina mama mboga, akina bodaboda wote uliwaahidi kuwa utasimama na wao, lakini leo hii tunaona tofauti, tunaona kinyume kabisa. Leo wanalia, lakini sioni kama unawasikiza kilio chao, mpaka ikawabidi sasa wao wenyewe waonekane kwenye streets wakiwa wanaingia kwenye parliaments, na wengine wao tukiona wakiuawa na live bullets. Jambo hilo kama sisi wakaaji wa Tana River limetuchukiza kabisa. Hilo jambo si la haki, si haki katika katiba letu. Wananchi wako na haki ya kujieleza. Wewe kama president wetu, tunaomba usikize kilio cha wananchi wa Kenya. Tafadhali sana, venye ulituahidi mara ya kwanza utasimama na wenye hao maskini, watu ambao wako chini kihali ya hali ya maisha, simama na sisi. Tana River yenyewe iko chini kimaendeleo, simama na sisi, sikiza kilio chetu tafadhali president, tunakuomba. Nikitokea hapa, hao ambao wanakushauri pia chukua ushauri ambao wanakupatia ile ambao unakaa mzuri, lakini sikiza sana vijana wakilia, kaa na wao upate ushauri kutoka hao vijana ambao wako chini, ama sikiza kilio cha hao maskini.
Ni kitu ambayo naweza kuchangia hapa kwa youth ni mambo ya hiyo mambo za Kenya, hizo maandamano, kuvuruga mali ya wenyewe. Sawa, tuko na uchungu, pengine bwana president hajatufanyia venye vile tunataka, lakini kila kitu kiko na utaratibu wake. Sio kuvuruga Kenya, uvuruge mali ya watu, uingie paka kwa president uanze kuharibu haribu. Hiyo kitu tunalaani kama sisi youth wa Tana River County. Although president ashuke chini kama venye vile mama amesema, aje akutane na sisi, a collect data kutoka sisi chini, kwa wazee, kwa walemavu, kwa maskini. Si kupanga huko juu alafu mambo yanaishia huko, sisi ni kufuata maji. Hiyo kitu tumepinga.